Take Away the Pain ndio jina la album mpya Darassa, album ambayo iliachika tarehe 7 ya mwezi huu wa pili mwaka huu 2025. Ni album ambayo ina jumla ya ngoma 15, pia imejaa kolabo kadhaa kutoka wasanii tajika sana kutoka anga za hapa Afrika Mashariki. Kikubwa ambacho kimefanya mpaka nizungumzie albamu hii hapa, kuna moja kati ya ngoma ambayo inasemekana kwamba sasa hivi inapenya sana mitaani, ni ngoma ambayo alimshirikisha Ali Kiba, ngoma inajulikana kama Breakdown. Lakini hii itakuwa ni kolabo ya pili, maana Ali Kiba na Darassa walishakutana kwenye kolabo ya ngoma ambayo inajulikana kama Proud of You, au sio bana? Sasa Breakdown ni ngoma ambayo inapata streams nyingi sana kwenye mitandao tofauti ama digital platform nyingi za kusambaza miziki. Sasa hii ngoma hapa ya Darassa pamoja na Ali Kiba imeweza kuleta kama kamzozo fulani hivi baina yake yeye na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava mwenye nyimbo zake za asili, namzungumzia Saida Karoli. Na story imeanzia way back kidogo. Kama unakumbuka ngoma ya Darassa ambayo ilikuwa inajulikana kama Muziki, inasemekana kwamba kwa mujibu wa Saida Karoli ni kwamba Darassa alishawahi kutumia mashairi ya ngoma ya Saida Karoli ambayo iliachika miaka mingi iliyopita, ngoma ambayo inajulikana kama Maria Salome.
Chambua kama karanga saro.
Ehe, sasa neno chambua kama karanga ni neno ambalo lilitumika kwenye ngoma ya Darassa ambayo ilimshirikisha Ben Pol.
Tunasemaga chambua kama karanga.
Sasa hivi inasemekana kwamba baada ya Darassa kuweza kuachia ngoma mpya ambayo amemshirikisha Ali Kiba, imeibua story. Kuanzia way back, Saida Karoli amelalamika kwamba mwanzoni Darassa alishawahi kutumia mashairi ya chambua kama karanga, au sio bana, lakini sasa hakuwa amemcheki na kutaka ridhaa yake kuweza kufanya vitu kama hivyo hapo, lakini baadaye akaamua kuachia na kuacha mambo yaende tu. Sasa hivi Saida Karoli anasema kwamba imekuwa kama mazoea. Kama umepata fursa kusikiliza ngoma ya Breakdown, kuna pale mwisho Ali Kiba kama anatumia vionjo kama melodies fulani hivi za Saida Karoli.
Yo, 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 yo.
Ehe, ndio kitu ambacho kimemuibua tena Saida Karoli kwa mara ya pili. Anasema kwamba yamekuwa ni kama mazoea. Amesema kwamba hana nambari ya Darassa, hana namba ya simu ya Ali Kiba, kusema kwamba angewacheki kuwapigia simu na kuambia oya, kama vipi nahitaji hivi na hivi. Sasa baada ya Saida Karoli kuweza kutuma salamu kwenda kwa Darassa kupitia interview ambayo alikuwa ameifanya na mtandao fulani kule Bongo, Darassa imebidi aje kwa ajili ya kuweza kujibu mapigo, na alichokisema kwamba idea ya ngoma yake kwanza ya muziki ni idea ambayo aliitoa mbali sana mpaka kuja kutumia neno chambua kama karanga. Anasema kwamba ni maneno ya kawaida ambao wao mtaani wanatumia maneno hayo, hususan kwa watu ambao wanapenda kucheza mpira. Wanasema kwamba kuchambua kama karanga ni neno la kawaida ama ni kauli ambayo inatumika na watu wengi. Sasa ya kuja kutumia neno hilo kwenye ngoma yake sio kama alikuwa amesample kutoka kwa Saida Karoli, ila kuhusiana na hii ngoma ambayo ameiachia sasa hivi na aizungumzie ngoma ambayo amemshirikisha Ali Kiba, amesema kwamba wakati wanakutana na Ali Kiba kwa ajili ya kuweza kutengeneza hii kolabo ama kutengeneza hii ngoma, ni vibe ambayo ilikuja tu. Amesema kwamba ni vibe ambayo aliitoa mbali sana kuja kutengeneza hii ngoma. Akasema kwamba Ali Kiba alijikuta tu kama ameweka hivyo vionjo, na kwa mujibu wa Darassa anasema kwamba Saida Karoli anafaa kuwa ameichukulia hii kama respect fulani hivi, yani kutoa kama heshima. Ali Kiba alikuwa ameifanya hivi kama kutoa heshima, lakini kwa kuwa Darassa ndio mwenye ngoma yake, imebidi aje ajibu mapigo, na amesema kwamba yupo tayari kuja kushirikiana na Saida Karoli kwa kumsaidia kwa jambo lolote lile kimuziki, lakini sio eti aje kumlipa, sababu alichokifanya pani kama kumpa heshima yake tu. Sasa Darassa ameweza kujibu hivyo kulingana na kauli ambazo alikuwa amezisikia kutoka upande wa pili ama madai ambayo alikuwa ameyapata kutoka kwa Saida Karoli. Lakini nadhani kwamba wewe ambaye pia umepata fursa kusikiliza ngoma hii ya Darassa ambayo alimshirikisha Ali Kiba Breakdown, unaweza kuwa na maoni yako pia kwa drop kwenye comment section, tukasomana mambo mengine yakaenda.